Jamani, mimi yake ya Mungu, mimi nakuwa nashangaa sana. Mimi jina langu ni Emmanuel. Kenye nakuwa nashangana nacho ni hichi. Unakutana mtu anakuja na bibi yake kutoka Afrika, panaishi vizuri na alikuwa naishi vizuri Afrika. Kufika hapa njoo kufatana na pesa za watoto na maisha yenyewe tunakutana huku Bulaya ya Canada. Kufika hapa tunakutana mtu anadharau bwana yake au aidha mtu anadharau bibi yake juu ya maisha yenyewe tunakutana ku Bulaya, juu ya pesa za watoto. Unakutana mtu anakatala bwana yake au aidha mtu anakatala bibi yake juu ya pesa za watoto. Unakutana mtu anaingiza bwana yake mpension alimentaire. Kwa nini? Why? Hmm? Au aidha mtu anaparrainer bibi yake kutoka Afrika. Kufika hapa huyu bibi yake anaanza kumkoroga, anataka kuingiza bwana yake mpension alimentaire, au aidha anaanza kutembea na wengine wanaume. Nasikia jamani, hiyo kabisa, hiyo ni yake kabisa, hiyo ni kweli. Hmm? Au aidha mtu anaparrainer bwana yake, kufika hapa huyo bwana anaanza kutoka na wengine wanawake, anaacha bibi yake mwenyewe alimletaka Bulaya. Jamani, tukumbuke kwenye tulitokea na tujue kama tuko wapi. Haki ya Mungu, hiyo ndio conseil yenyewe tuweza kupapatia 2017. Ukiona mwenzako na parrainer bwana yake au aidha na parrainer bibi yake, mwache aendelee na bibi yake au aidha aendelee na bwana yake, musibaingilie mapenzi yao juu vinaumiza sana. Haki ya Mungu, huku Bulaya tunatumika siku ya kwanza mpaka siku ya tano tuko natumika, au aidha mpaka vendredi, no, au aidha mpaka samedi ou soit plus tard dimanche, masaa ya yulu tunatumika tu juu mtu alete bwana yake au aidha alete bibi yake huku Bulaya, juu amtoe mwingine mtu kumtoa Afrika kumleta hapa Bulaya. Kisha ukishafika hapa unaona maisha ya hapa njia mzuri, unaanza kukatala bwana yako njia ya mabara ya bongo, au sasa unaanza kumfucha bwana yako juu ya hizi pesa zenyewe tunaanza kupata ku Bulaya. Antuka hivi vitu yake Mungu vinakuwa kinanumiza. Nisha kuona zaidi sana manyumba za mingi za watu zenye jisa donc jisa aribika juu ya hivyo. Niko naona ma divorce za mingi hapa zenye ziko nafanyika, soit tatizo niko kwenye kuko bwana au asa tatizo inakuja kwenye kuko bibi. Kingine kitu kenye kinaumiza sana, kuna wengine wanaume wenye biko na watoto ku Bulaya, biko na mafamilia huku Bulaya, banatumika huku Bulaya, banapata pesa za mzuri, banaanza kudanganya mabibi yao eti waende, eti anataka kwenda Afrika, kwenda kufanya maprojet Afrika. Oui, kufanya maprojet Afrika sio wazo mbaya, ni mawazo nzuri, ni kwenda kudevelope kunyumba, kwenda kuendelesha maisha ya kunyumba. Tunaweza tena kusaidia wengine wenye biko majamaa kunyumba, ni vizuri, lakini unakutana kule bibi yake mwenyewe anabakia ku Bulaya, anaanza kusikia eti yeye bwana yako kwa sana na fulani, oh bwana yako huku siko nafanya bombaraga huku, oh bwana yako huku yule ashikuwa na mpandasha oa. Unashinda kuelewa kama huko wanamke huko na banabakia ku Bulaya banateseka mwivere, labda bwa bibi yako hana hata permis, anapeleka watoto hata kwa masomo ya miguru mwi baridi njoo wewe kule na pesa tena tena za watoto anakutumia kule na kule, unaenda tu kuenjoy na wanamke tu. Hiyo maisha, ndugu zangu, tujiangalie sawa, tunaumiza wanawake zetu mingi.
Na banamuke wenyewe ebo nabo wenye kuko Afrika, ukiona mwanaume wa Bulaya anakupenda na anataka kukuleta huku Bulaya, haki ya Mungu, usifanye tu ukishafika huku Bulaya unaweza kudharau bwana yako au unaweza kusikia mabare ya hapa na pale juu ukatale ya bwana yako, sio vizuri. Mkuwe nakumbuka kwenye mnatoka na kwenye mwanaume anakutoa. Juu kukuwa maisha ya hapa kwenye tuko maisha mzuri, sio mabaya, lakini tukue na kumbushana vitu vya mingi, tusikuwe na mizana kwenye mapenzi, sawa? Juu kutoa mwanamke Bulaya, kutoa mwanamke Afrika kumleta hapa Bulaya sio jambo rahisi, ndugu zangu. Au aweza kutoa bwana Afrika kumleta hapa Bulaya sio jambo rahisi. Na ndio maana baadhi ya wa vijana wa sasa hivi hawataki tena kuoa juu ya hivyo. Banaona bakubwa zao wenye biko mbele zao, badada zao wenye biko mbele zao banafanya vitu vya haya kama hivyo. Sasa wale wenyewe hawayaoa batakuwa na hamu ya Mungu ya kuoa, sidhani. Sawa. Mimi ni Emanuele, niko naishi hapa Canada, na hiyo ndio yenyewe nilikuwa nataka tu kuambia mwane 2017. Kwa wale wote wenyewe watanifuata, nitawashukuru sana na watakieni kile la heri, mwaka mpya, mkuwe na amani, mkuwe na upendo, mkuwe na vitu vyote, mapenzi, nini, pesa, kwa vitu vyote vile. Emmanuel, sawa, Dominguez.